Katika kaunti ya Kwale, gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya amewaongoza waumini kushiriki swala ya Eid katika msikiti mkongwe wa Kongo eneo la Diani. Nick Gitonga ana mengi zaidi.
Ibada maalum ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani imeandaliwa katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kwale, ikiwemo katika msikiti mkongwe zaidi katika ukanda huu katika eneo la Kongo hapa Diani.
Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kuona kwamba Waislamu watasherekea na watahudhuria sehemu mbalimbali, lakini naomba vitengo vya usalama, kwa sababu sasa ni wakati wa changamoto na vile hali ilivyo na umaskini umeenea kwa jamii kwa sababu ya COVID-19, naomba vitengo vyote vya usalama vishughulike kama vile vilivyoshughulika, kwamba tumeona Ramadhani yote kulikuwa na usalama.
Na pia tumuombe Mwenyezi Mungu pia tuwezeshe, tutulie baraka zake, na pia kwa Waislamu, hili ni zoezi la mwezi mmoja, lazima kuwa tunaweza kulifuatizia.
Gavana wa kaunti ya Kwale alijumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika swala ya Idi baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa nafasi, tumeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na siku ya leo pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi, tumeweza kuswali Idi, japo mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeshaukamilisha, lakini ibada zetu ziendelee, tuzidi kumwabudu Mwenyezi Mungu, yale mema yote ambayo tumekuwa tukiyafanya tuendelee nayo.
Waislamu wakihimizwa kuwajali wasiojiweza katika jamii katika kipindi hiki ambacho wamekamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku wakitakiwa kufuatilia ukaribu masharti ya kukabili janga la korona.
Waislamu waweze kuwajali wale ambao hawajiwezi katika jamii. Kwa hivyo tunaposherehekea pia tuweze kuendelea kufuata zile kanuni ili pia tuweze kujilinda dhidi ya maambukizi.
Nimefurahi kwa Waislamu tumekuja wengi, yani tunaweza dhani tuko Mecca hapo hivi, watu ni wengi kweli. So nimefurahi, Waislamu tunapendana na nawatakia nyote Idi njema inshallah.
Tunashukuru Rais na Wizara ya Afya kutupa mwelekeo ambapo ilikuwa tunaona kwamba kuna changamoto ibada hazitofanyika, lakini baadaye twashukuru kutupa fursa hiyo na kufanya ibada.
Kutoka msikiti mkongwe wa Kongo eneo hili la Diani, utanitaniki Gitonga.